Naitwa Miraji Ali Mtibwiriko ambaye nilikuwa mgombea wa nafasi ya makamu mwenyekiti Tanzania Bara katika uchaguzi ambao unaendelea wa Chama cha Wananchi CUF. Lengo na makusudio ni kupanga safu mpya ambayo itahudumu kwa muda wa miaka 5 kuanzia hii 2024 mpaka 2029. Katika uchaguzi huu matarajio yangu niwe makamu mwenyekiti ili tuweze kusaidia chama, lakini wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa wameona kwamba sitoshi, kura hazijatosha, na utaratibu wa kidemokrasia ni kuridhia matamu na machungu. Uchaguzi kwa upande wetu umekwisha, tumeridhia. Ni kama wanachama, viongozi, ni jukumu letu sasa kwa pamoja kwenda kuimarisha chama chetu ili kiweze kuwa chama cha kupambana na chama cha kushindana, kuhakikisha kwamba malengo ya kuanzisha chama chetu yanafikiwa.
Matarajio yako ni yapi sasa kwa uongozi huu?
Matarajio yangu ni makubwa kwa sababu wameahidi mambo mengi, na unajua wakati fulani hivi ili uweze kuchaguliwa na kuaminika na wanachama ni lazima uwe umeaminiwa kwa kiasi kikubwa. Sasa tumepata mfano ambaye nilikuwa nagombea naye mimi. Kwa ukweli ametuahidi mambo mengi mazuri. Kwanza masuala mazima ya kiuchumi ambayo ni tatizo kubwa kwenye chama chetu. Amesema kwamba mengi atayafanya yeye kwa fedha zake za mfukoni, kwa mfano labda utengenezaji wa magari, kufanya renovation ya ofisi zetu za makao makuu na ofisi kuu Buguruni, lakini maeneo ya mawilayani ambako kuna sehemu kubwa ya mtandao wa chama chetu atasaidia huko. Kwa hivyo hilo labda ndio limewavuta wajumbe wengi wa mkutano mkuu na kuweza kumpa kura. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa kweli kama mnapata kiongozi ambaye anasema kwamba mimi najitoa kwa fedha zangu kuhakikisha kwamba chama kinakwenda mbele. Kwa kweli hilo ni jambo zuri, na sisi tuna matumaini makubwa sana kwake kwamba kweli atatumia fedha zake za mfukoni kuhakikisha kwamba chama chetu kinaimarika, kwa sababu katika miaka hivi karibuni tumekuwa na tatizo kubwa sana la kiuchumi, uchumi katika masuala mazima ya fedha katika chama chetu, hata inapelekea kujiendesha katika hali ya kusuasua. Kwa hivyo ukipata kiongozi wa namna hii, basi tunaamini kwamba tunaweza tukapiga hatua nzuri. Lakini Profesa Ibrahim Haruna Lipumba ambaye amerejea tena, wajumbe wa mkutano mkuu wamempa ridhaa, maana yake amekuwa na uzoefu wa muda mrefu. Kwa hiyo tutatumia uzoefu wake kuhakikisha kwamba tunakiimarisha chama chetu, lakini ametuhakikishia kwamba chama hiki kimekuwa na utengamano, kimekuwa na masikilizano, kimekuwa na ushirikiano. Kwa hivyo tunaamini kwamba hiyo ni nyenzo imara sana kuhakikisha chama kinakwenda mbele. Vyama vingi vimekuwa vinapata matatizo kwa sababu ya migogoro ya hapa na pale, lakini sisi tumevuka kwenye hayo na mzee wetu amerudi katika kinyang'anyiro, wajumbe wamempa dhamana kubwa ya kuhakikisha kwamba anatuongoza katika kipindi kingine cha miaka 5 ili kuhakikisha kwamba lengo lile linafikiwa la chama kufikia hatamu za kuchukua dola.
Tutarajie utaendelea kuwepo CUF baada ya kukosa umakamu mwenyekiti, maana wengine wao huwa wanaondoka wanahama vyama na tumeona ni kawaida tu kwa wanasiasa. Tutarajie bado utaendelea kuwepo CUF?
Mimi nimeingia CUF sio kwa ajili ya nafasi wala cheo. Nimeanza muda mrefu, nimeingia mwaka 1995 nikiwa kijana kukipambania demokrasia katika nchi yetu, kwa sababu tuko katika CUF, sio tu CUF kufikia malengo yake, bali demokrasia pana katika taifa letu, tukiamini kwamba demokrasia ni nyenzo ya kujenga uchumi imara, ambao ndio tatizo kubwa kwenye mataifa haya, kwamba uchumi mara nyingi unakuwa unatumikia siasa, lakini sisi katika slogan yetu tumesema kwamba uchumi, siasa zote za nchi zihakikishe kwamba zinainufaisha uchumi wa taifa. Kwa hivyo nipo kama mwanachama, kama kiongozi katika maeneo ya ngazi za chini. Niliamini kwamba ningeweza kupewa nafasi, ningeonyesha kipawa changu kusaidia katika ngazi ya juu, lakini sio dhambi, kwa sababu tunaheshimu maamuzi ya wajumbe wa mkutano mkuu ambao wao ndio waliopewa dhamana huko chini. Kwa hiyo nitaendelea kwa CUF, nitatoa kila aina ya ushirikiano pale mahali ambapo naamini kwamba naweza nikatoa ushirikiano, na hilo mimi kwangu limekuwa sio kitu. Mahali ambapo maeneo tofauti tofauti tumekuwa tunakwenda, nasaidia taasisi yangu, nasaidia chama changu bila kujali nafasi yangu. Wakati mwingine nakuwa na nafasi kama mwanachama tu, lakini tunakwenda mbali zaidi kuhakikisha kwamba tunasaidia taasisi yetu. Kwa hiyo nipo, nitaendelea kuwepo katika taasisi yangu kwa sababu ndio taasisi ninayoiamini, ndio chama ninachokiamini tangu mwanzo kabisa, awali kabisa wa maisha yangu ya kisiasa mpaka hivi, na kuwa naamini katika CUF na nitaendelea kuamini katika CUF. Hilo ndo dhumuni langu kubwa.
Na unadhani umetendewa haki?
Kifupi nimetendewa haki kwa kweli, kwa sababu wajumbe wa mkutano mkuu wameamua, na demokrasia ni matamu na machungu. Kuna muda unakutana na matamu na kuna muda unakutana na machungu. Kushindwa kuna uchungu, lakini waliosema kwamba umeshindwa au usiendelee kuwa nao ni wale ambao wangekupa nafasi ungeenda kufanya nao kazi kule chini. Kwa hiyo wanaposema kwamba unaweza ukaendelea, tuna majukumu yako, unaweza ukaendelea na majukumu mengine, ni wale ambao chini unaenda kukutana nao. Kwa hiyo wakimpa fursa mwingine, maana yake ni kwamba wanamuhitaji wakiamini kwamba ana uharaka zaidi, ana labda nguvu za kiuchumi zaidi ambazo zinaweza kuwa nyenzo imara ya kusaidia chama kule kwenda kwa kasi zaidi. Kwa hivyo tutaendelea kuwepo kuhakikisha kwamba chama hiki kinaendelea kuimarika, kwa sababu demokrasia ni mchakato mpana sana. Kutengeneza, yani chama kuendelea kuishi, chama kutoka chini mpaka kukua, pia ni mchakato wa muda mrefu, sio mchakato wa siku moja. Vyama hivi vinaweza labda kufikia malengo yake baada ya miaka 50, baada ya miaka 60, Mungu mwenyewe ndiye anayejua. Lakini sisi jukumu letu kuhakikisha kwamba tunaishi pamoja, kuhakikisha kwamba ile dhamira iliyotukusanya katika taasisi yetu inafikiwa. Lakini itafikiwa namna gani? Itafikiwa, kuna muda unakutana na mazingira kama haya, umeona yanaumiza, lakini inabidi kwanza ukubaliane na hiyo hali. Sasa imekuwaje? Lakini sasa tunafurahi kwa sababu wanaosema kwamba no, hatukuhitaji wewe, sasa hivi tunamhitaji huyu, ni wale ambao kama ungelazimisha ungeenda kufanya nao kazi katika mazingira magumu. Ridhaa yao inasema tunamhitaji huyu. Kwa hiyo kutokulazimisha manake wao watashirikiana na huyu kuhakikisha kwamba chama kinakwenda vizuri, kwa sababu ridhaa zao ziko juu ya huyo mwanachama. Na unajua kwamba sisi sote ni wanachama na kila mwanachama ana haki sawa kutoka kwa mwanachama mmoja kwenda kwa mwanachama mwingine.
Mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Naitwa Magdalena Sakaya, ni mgombea, mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa, lakini pia nilikuwa naibu katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF, na jana nilikuwa mgombea kwenye nafasi ya makamu mwenyekiti. Tunashukuru kwamba kiukweli mkutano wetu umekuwa ni mkutano ambapo ni wa uwazi sana. Tumekuwa na mkutano ambao ni mzuri. Leo ni siku yetu ya pili, mkutano wa kuweza kupata viongozi wakubwa wa kitaifa kwenye ngazi za kitaifa. Jana tumekuwa na uchaguzi wa mwenyekiti wa chama taifa. Tumekuwa na kuchagua na makamu wa mwenyekiti wa taifa pande zote mbili, Zanzibar na bara. Na zile chaguzi zimekwenda vizuri sana, tunashukuru. Kwanza katika miaka yangu yote ya kuwepo kwenye hizi chaguzi za chama, sijawahi kuona mkutano ambao umekuwa wa demokrasia kama mkutano huu tunaofanya sasa hivi. Sababu mkutano ambao umekuwa na hamasa kubwa ya wagombea. Wagombea wamekuwa ni wengi sana. Haijawahi kutokea kwenye nafasi ya kugombea nafasi ya mwenyekiti itoe watu 9 wagombea, haijawahi kutokea. Huwa watu wanajichuja wenyewe kwa wenyewe, so wanabaki labda 4 au 3. Lakini uchaguzi huu, kwenye mkutano huu mkuu na uchaguzi huu, nafasi ya mwenyekiti taifa ilikuwa na wagombea 9 mpaka hatua ya mwisho. Na mwisho wa yote kabisa Profesa akaibuka ni mshindi, mwenyekiti akaitetea nafasi yake kwa kura hizo. Ndio maana unaona hata kura huaga anashinda kwa asilimia 90 ngapi, lakini this time ameshinda kwa asilimia hizo kutokana na kwamba wagombea walikuwa ni wengi. Lakini pia kwenye nafasi ya makamu mwenyekiti tulikuwa na wagombea wengi. Tulikuwa na wagombea pia 11, kwa maana wagombea 6 wa upande wa bara na wagombea 5 wa upande wa Zanzibar. Pia imekuwa ni demokrasia ya hali ya juu, maana haijawahi kutokea mara nyingi. Kwa hiyo uchaguzi umekuwa ni uchaguzi mzuri kikweli mimi ninavyouona. Lakini pia hata kwenye nafasi za baraza ambazo zinaendelea, wagombea ni wengi kweli kweli. Kwenye tunazo kanda 9 katika nchi yetu, katika chama chetu. Tuna kanda 2 za Zanzibar na kanda 7 za bara. Kila kanda unakuta kila kanda inatakiwa itoe, kuna kanda ambayo inatoa wajumbe 4, kanda nyingine wajumbe 5, kanda nyingine wajumbe 3. Lakini unakuta kanda ambayo ina wajumbe inatakiwa ipate wajumbe 3 ina wagombea 15. Kwa hiyo ni demokrasia hiyo ndani ya chama. Kanda ambayo inatakiwa itoe wajumbe 4 ina wagombea mpaka 18. Ni demokrasia ndani ya chama. Ile ambayo kama hii ya Pwani ambayo inatakiwa itoe wagombea watano ina wagombea karibu 30. Kwa hiyo yote hiyo kwetu sisi ni hamasa kubwa ya chama, kwa sababu watu wana ile hamasa ya kwenda kugombea nafasi mbalimbali kwamba chama cha wananchi bado kiko imara sana. Kwa hiyo nikisema habari ya mkutano kwa ujumla, ni mkutano ambao ni mzuri na uchaguzi wetu uko transparent, uko kwa uwazi wa hali ya juu. Kila mmoja aliyeshindwa na aliyepata tunafurahia, kwa sababu at the end of day Tunaangalia taasisi yetu. Kwa mfano mimi jana nimepata kura hazikutosha, lakini nina furaha sana kwa sababu na imani kabisa aliyepata ni amechaguliwa na mkutano mkuu. Kura alizopata zimetosha. Kwa hiyo najua kwamba anaenda kufanya kazi ya kuweza kujenga chama, na mimi nitafanya kazi sehemu nyingine. Mimi leo tena nimegombea kwenye nafasi ya ubaraza. Nikipata nitashukuru, hata nisipopata pia nitaendelea kujenga chama chetu. Kwa hiyo lengo kubwa ni kwamba tunaiangalia taasisi. Tunaangalia taasisi yetu iweze inakwenda mbele, lakini mkutano ambao kila mmoja anajivunia kwa sababu kila mmoja, ndio maana unaona tukisha matangazo baada ya matokeo kutangazwa, tunakumbatiana, tunafurahiana, nasema big up kwa sababu lote ni jambo letu. Aliyeshinda na kwetu hamna mshindi na mshindwa. Kwetu ni kwamba kura hazikutosha na kura zimetosha. Zilizotosha akapewa ridhaa ya kwenda kwa kiongozi. Ambaye hazikutosha bado ni mwanachama, ataendelea kujenga chama kwenye nafasi mbalimbali anazoendelea kufanya.
Tukutegemea utaendelea kuwepo CUF baada ya kukosa labda hiyo nafasi, maanake tumeshuhudia wanasiasa wengi wanapokwenda kwenye mchakato kama huu, baadhi yao wakikosa tayari wanaanza kuhaha kutoka kwenye vyama chengine kuelekea chama chengine. Tukitegemea utaendelea kuwepo CUF.
Yaani mimi ni CUF kindakindaki, mimi ni CUF damdamu, mimi sijawahi kuwa na kadi ya chama kingine chochote kile. Mimi CUF nimekuwepo kabla sijawa kiongozi, leo niko nikiwa kiongozi, nimekuwa mbunge, nimekuwa naibu katibu mkuu, nimekuwa nafasi za kwenye mawilaya nimeshika. Kwa hiyo mimi ndio maana unaona jana tu usiku, kwanza hata watu wanashangaa mbona unafurahia. Mimi jana baada ya kupokea matokeo nimepokea kwa furaha kabisa, kwa sababu aliyepata na imani ni mpambanaji ataendelea kufanya kazi ya chama, na mimi nitaendelea kuwepo kwenye chama siku zote, hata nikikosa nafasi yoyote bado. Yaani mimi sikai kwenye chama cha CUF kwa ajili ya nafasi yoyote. Niko kwenye CUF kwa sababu sera za CUF, katiba ya CUF, ilani ya CUF ndio inafanya nikaweza kuwepo CUF. Hakuna chama kingine chochote ambacho katiba kama ya chama chetu, hakuna. Ndio maana mimi CUF siwezi kutoka, nitaendelea kuwepo siku zote. Niwe kiongozi nitakuwepo, nisiwe kiongozi nitakuwepo, nitakuwa mwanachama wa kawaida, lakini lengo langu nione yale malengo na matarajio ya chama yanaweza kufikiwa, na ambapo ndio agenda yetu na lengo letu kubwa la chama.
Unazungumziaje watu ambao walikuwa wanadhani sasa ni wakati wa profesa kupumzika?
Ni haki, ni muono wao. Naweza kusema ni muono wao. Kila mmoja ana muono wake, kila mmoja ana perception yake. Kwa sisi ambayo tumefanya kazi na profesa kwa muda mrefu na tunamjua utendaji kazi wake na tunajua alikotutoa mpaka hapa tulipo. Kwa mtu aliyeko nje hawezi kuona ile nguvu ya profesa aliyokuwa nayo. Kwa mtu aliyeko ndani anaiona hiyo nguvu iliyokuwepo. Na akifika mahali, sababu hata profesa alivyoingia, alivyokuwa mwenyekiti, alikuwa sio mwenyekiti wa kwanza kuwepo ndani ya wananchi CUF. Alipokuwa ana mwenyekiti aliyekuwepo Mheshimiwa Shabani Mloo, alivyokuwa anaacha chama alikabidhi mikononi kwamba sasa nang'atuka, Profesa Ibrahim Lipumba tunakuachia chama. Same applies, inatakiwa pia na profesa akifika mahali sana anataka anaona kabisa ameshachoka, kwa sababu binadamu ni binadamu, kila ndio maana hata kuwepo na kuretire kwenye nafasi ya serikali. Akifika mahali tunaimba kabisa kutakuwepo na ile succession plan ya kuwa na mtu ambaye sasa nikitoka hapa atakayevaa viatu vyangu ni huyu. Na kwa sasa hivi bado mkutano mkuu umeona bado anatakiwa kuendelea kuwepo. Na ndio maana katika aliyejaza fomu kwanza kajaziwa na wanachama baada ya kuona umuhimu wake wa mwisho, na alisema kwenye press jana akasema mimi sikutaka kugombea kwa kuwa anajiona amechoka, lakini wanachama wanaona bado wanaendelea kumhitaji, na imefikia hatua, na bahati nzuri kwamba mwenyekiti huwa hajazagi fomu miaka yote. Sana sana yeye anakaga tu saini yake, huwa anajaziwaga fomu. Kwa hiyo bado mkutano mkuu huu umeona kuna umuhimu, kwa sababu alikuwepo 9, kwa nini usione hao wengine? Sio alikuwa na nguvu tu, alikuwepo katibu mkuu, alikuwepo na wengine wengi, walikuwepo wagombea 9. Ni kwa nini katika wale wagombea 9 wakamwona kwamba tumpe kura za kumtosha? Wameona bado ana nguvu, bado ya kuendelea kutusaidia. Kikubwa ni kuweza kuhakikisha kwamba anapata wasaidizi wazuri wenye uwezo, wenye weledi, waweze kumsaidia aweze kutumia uwezo wake alionao, elimu yake alionao na ile hamasa yake alionao kuendelea kujenga chama chetu kiweze kupiga hatua kwenda mbele. Kwa hiyo wale waliokuwa wanafikiri kwa mtazamo huo ni wao na hisia zao, siwezi kujua, lakini mimi kama mimi ambaye nilifanya kazi kwa karibu sana sana sana, naona bado ana uwezo kuendelea kuongoza chama, na yeye sasa tuweze kuwa mpaka pale atakapoona kwamba sasa hivi kama ninachoka nakaa pembeni nabaki kama mshauri, lakini nani wa kuvaa viatu vyangu?
Kuna jitihada zozote ambazo mnazifanya kuhakikisha sasa profesa atakapokuwa ametoka au atakapokuwa sasa amechoka, huenda kutakuwa na mtu ambaye anaweza kuwa mbadala wake? Kwa sababu kwa sasa hivi inaonekana kwamba huenda chama hakina mtu ambaye anaweza kuvaa viatu vya profesa.
Jitihada zinafanyika, na ndio maana unaona hata nafasi hata utaziona nyuso mpya sana ndani ya chama cha wananchi CUF. Hata ukiangalia kwa mfano jana kwenye kugombea makamu mwenyekiti, ukiangalia hata aliyepata makamu mwenyekiti bara Ni mtu mpya kabisa ambaye hajakuwepo kwenye chama kwa muda mrefu. Kwa hiyo sisi tunaangalia uwezo wa mtu. Kwa hiyo hizo ni mojawapo ya juhudi ambazo tunafanya kabisa, hata kama watu alikuwa mtu ambaye alitaka kufanya siasa, lakini tunaona kabisa ana uwezo maybe ya kuja kuchukua nafasi fulani huko mbele tuendako. Tunaweza kumwandaa yeye kuanza kufanya experience, kuweza kuzoea kwenye chama, kujua shughuli za chama, kujua maeneo ya chama, kujipanga kwa ajili ya huko mbele. Lakini sasa kimuda huu, kwa mfano muda huu sasa hivi profesa ambapo amechukua hii ameshinda jana kuchukua nafasi ya uongozi, nadhani ni muda wetu mwafaka zaidi kabisa sasa hivi kuanza kuona sasa mwenyekiti na yeye mwenyewe pia akishirikiana na sisi viongozi wengine kama watakao kuwepo wakati huo, lakini sisi kama nitakuwepo sijajua, watakao kuwepo, tuanze kuandaa wasaidizi wema, kwa sababu at the end of day unakuta kwamba wale ambapo wanakuja kuonekana kwamba wana uwezo ndio wanaokuja kuwa viongozi wa baadaye. Kwa hiyo lazima tuandae succession plan. Huyu ni binadamu, lazima atafika mahali atachoka, umri utachoka, lakini pia na yeye mwenyewe pia kuna unaweza kuona kiongozi mwenyewe ukasema jamani, nimechoka, nimechoka. Kwa hiyo sisi tunajiandaa kama chama kuhakikisha kwamba baada ya mwenyekiti atakavyokuwa amesema sasa jamani nimechoka, kwa sababu hata hii ishara ilituonyesha, hata mwenyekiti jana akasema mimi sikutaka tena, unaona alisema kabisa. Kwa hiyo exactly.
Kwamba alishachoka yeye mwenyewe.
Kwa hiyo ameshatuambia kwamba mimi sikutaka tena kuchukua fomu. Sisi kwenye vichwa vyetu tumepokea kitu jana ujumbe kwamba sasa mwenyekiti hata hii kuchukua hii ambayo imejazwa na wanachama, ameheshimu wanachama, ameheshimu wadau wa siasa, ameheshimu kwamba kwa hii ridhaa niliyopewa inawezekana labda ni ya mwisho. Kwa hiyo sasa tujipange kuhakikisha kwamba huu muda wake wa miaka 5 hii, kama Mungu atamjalia kuweza kwa miaka 5, tuwe tayari tuna mtu ambaye anavaa viatu vyake, ambaye ataweza kubeba chama, taasisi yetu kama vile alivyoibeba yeye, lakini hata na zaidi tena, kwa sababu tutapata watu, mtu ambaye anaweza akapenya na akachukua ushauri wa mwenyekiti na yeye akabaki kuwa kama mshauri, lakini huyo mtu akaweza kukipigisha chama kupeleka mbele na kuweza kuhakikisha kwamba taasisi inazidi kuwa imara na kuzingatia kwamba tunapita kwenye majira magumu sana kama ambavyo tumepita hapa nyuma.
Unadhani uongozi ambao uliochaguliwa kwa sasa hivi ukiongozwa na profesa yeye mwenyewe unaweza ukaendana na kasi ya siasa ambazo zilizokuwepo kwa sasa hivi? Maana siasa sasa hivi zinaonekana zimekuwa ngumu, sio siasa kama zile ambazo mmekuwa mkizifanya zamani zaidi.
Kiongozi kwa maana makamu mwenyekiti,
Kwa maana ya kwamba mwenyekiti mwenyewe Profesa Ibrahim Lipumba na makamu wake mwenyekiti, unadhani wanaweza kuendana na siasa hizi ambazo zilizokuwepo sasa hivi?
yeah, nina imani wanaweza kwenda. Na imani wanaweza kwenda kwa sababu uzuri mmoja ni kwamba CUF, ukiwa kiongozi wa chama cha nchi CUF, wewe ndiwe kama mwenyewe. Tuna wanachama walioko nyuma yetu, lakini pia tuna viongozi wengine, lakini pia tuna vyombo vya maamuzi. Kwa hiyo the way vyombo vya maamuzi vinavyokaa kwenye vikao vyao, vikao ni aina gani ya siasa tunaenda nazo, ndivyo ambavyo kiongozi unaenda nayo. Huwezi kwenda front line kama unaenda wewe mwenyewe kama mwenyekiti au makamu mwenyekiti au naibu au katibu mkuu, hapana. Lazima tunakaa mambo mengi ambayo tunafanya ndani ya chama cha nchi CUF tunafanya kwa vikao. Kwa hiyo tunaamua bwana, kwa hivi sasa hivi na mimi na uhakika sasa hivi kuna haja ya kuleta zile siasa zetu za miaka ya nyuma iliyopita, lakini kuna haja ya kwenda sasa, kwa sababu tunaona kwamba huu pole, huu siasa za taratibu taratibu hizi tumezileta, tunaona kabisa kiukweli ni kwamba kwanza wanachama wengi wanaona kabisa kwamba huu pole tuliouleta huu ndio sababu chama ni kama chama kimerudi nyuma. Kwa hiyo kuna na hao waliopatikana sasa hivi ninawaona, kwa sababu mwenyekiti ndiye mtu wa kwanza alikuwa na siasa za ngangari. Kwa hiyo ni swala la maamuzi tu kwamba nilikuwa na siasa za ngangari, nikaamua kuwa mtulivu baada ya kwamba kuonekana kwamba sasa siasa wakati wa enzi za nadhani enzi za Mwalimu za Kikwete tukaanza kushuka kidogo kidogo, lakini huku tunakokwenda sasa hivi tuna haja ya kurudisha siasa za zamani, kwa sababu tumeona huu pole umetunyima, hatuthaminiki, uchaguzi zinakuja wanatuonea, tunanyanyasika, watu wetu wanainguliwa, watu yani. Kwa hiyo lazima tuje na siasa, taifa letu kujua kwamba vyama vile vinarudisha zile siasa zake za zamani, na ndivyo wanachama wanavyosema, na hata kwenye vikao vyetu wanasema tumekuwa wapole sana, ndio maana tunaonewa, tumekuwa wapole, tunakwenda taratibu sana. Kwa hiyo sasa hivi viongozi waliopata na watu watakaopata kwenye baraza, kuna haja ya kukaa na kuamua aina gani ya siasa tunakwenda nazo kwa awamu hii na kwa kipindi hiki.
Mimi ni kushukuru sana na nikutakia kila la heri.
Asante sana, shukuru sana Dani.